Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Tunaendelea katika marejeo ya surati Rum, na jana tulimaliza aya 54, tumebakiwa na aya 6 hizi 55 mpaka 60 kumaliza Rum. Na jana tumeona katika aya 54 namna gani Mwenyezi Mungu alivyotuumba sisi binadamu na viumbe vyake vyote. Allahu, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwah thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shaybah yakhluqu ma yasha wa huwa al-alimul qadir. Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu zisizokuwa na mfano, zisizokuwa na mipaka, nguvu za uwezo wa kila jambo, na akatuumba sisi, akatuumba baina nguvu na udhaifu, ili tujue kwamba sisi ni binadamu tunabadilika, lakini Mwenyezi Mungu ndiye asiyebadilika. Binadamu anapita katika stage mbalimbali toka anapokuwa tumboni mamake mpaka siku anakufa, stage ya udhaifu, stage ya kuwa na nguvu, alafu anarudi dhaifu tena, ili atapokuwa na nguvu asitakabar mbele za watu. Tazama unakotoka na huko unakokwenda, unakwenda kwenye udhaifu tena. Kwa hivyo aya hii ya 54 inatuzindua sana tujijue nafsi zetu na nini alaka yetu na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu huumba atakavyo, yakhluq ma yasha, na yeye ndio katika sifa zake, wa huwa al-alim al-qadir. Hii tumeshaelezea jana vilivyo. Leo tunakwenda aya 55. Wa yawma taqumu as-sa'atu yuqsimu al-mujrimuna ma labithu ghayra sa'a kadhalika kanu yufakun. Wa yawma taqumu as-sa'atu yuqsimu al-mujrimuna ma labithu ghayra sa'a kadhalika kanu yufakun. Aya hii wa yawma taqumu saa, na siku itakaposimama saa, saa ya Kiyama, yawma taqumu alqiyama, hawa mujrimuna wale wanaostahiki kwenda motoni, waliokuwa wakifanya makosa makubwa makubwa na maasi na shirk, almujrimun yuqsimu almujrimuna, wataapa siku hiyo hao wakosefu wataapa nini? Watasema ma labithu ghaira saa, watasema hawa hawajakaa ila saa. Ikiwa kukaa duniani katika uhai wao, kukaa katika makaburi, katika dunia pia, lakini katika makaburini, watasema hatujakaa ila saa, saatu min zaman. Saa katika Qur'ani ni muda fulani uliokuwa mfupi, si mkubwa. Na saa yetu tunajua sasa, baada ya kuvumbuliwa saa hizi zetu tunazovaa, ikagawika usiku nzima kwa masaa 24, na kila saa dakika 60, na kila dakika sekunde 60. Hii ni saa yenye kujulikana urefu wake. Na ulimwengu wa sasa tunakwenda kwa masaa tu, saa kadhaa saa kadhaa, au sivyo? Mwenyezi Mungu amempa binadamu ilmu ya kuweza kugundua jambo hili akafanya. Lakini saa iliyokitumika zamani ni sehemu, muda mfupi tu wa wakati. Inaweza kuwa ndio urefu wake kama saa yetu ya kisasa, inaweza kuwa akali, inaweza kuwa kidogo zaidi, lakini ni sehemu ya siku. Saa ni sehemu tu ya siku. Kwa hivyo haiko mbali sana na maana ya saa yenyewe, ya saa hiyo 1 hour, yani saa moja. Wa yawma taqumu saa, saa ya mwanzo ni kiyama. Yuqsimu almujrimuna, wataapa wakosefu, ma labithu ghaira saa, hawajaishi hapa ila nini? Ila kiyama pia, La ila saa. Kwa hivyo saa ya mwanzo kiyama, yauma taqumu saa, siku iliposimama kiyama. Wataapa hawa walmujrimuna, hawa wakosefu wataapa kiapo hichi, watasema ma labithu, hawajakaa hawajaishi ghaira saa, katika dunia hii na katika makaburi yao, au wengine wakasema hawajakaa makaburini tu. Na ikiwa tutachukua maana peke yake makaburini, ina maana kwamba baada ya kufa kwao na baina ya kufa kwao na kufufuliwa kwa mtu aliyekufa na kwa mtu aliyelala, kupita kwa wakati hakuna maana kwake. Ama mtu aliyekuwa sahi, akili yake inafanya kazi, hisia zake zinafanya kazi, macho, masikio, pua, akili iko sahi pale, kila kinachotendeka kinaingia katika kompyuta yake kichwani, na kwa hivyo kompyuta ile inapima muda wa kuingia kitu kile. Kakaa pahala katika starehe, kakaa muda mrefu, kakaa muda mfupi, au sio? Kakaa kwenye shida na tabu, kwenye joto, kwenye nini, anajua muda aliokaa, kakaa siku ngapi, kakaa miezi mingapi, kakaa miaka mingapi, kwa sababu katika akili yake ilikuwa sahi ni macho. Lakini mtu anapolala, ukamuuliza mtu umelala muda gani, hawezi kujua hata kisia tu, eh? Kwa sababu macho, tukio lolote linalotokea halipo katika macho yake, halipo katika akili yake, kwa hivyo haijakisiwa nyakati. Na ndio kwa maana Mwenyezi Mungu anatupa mifano katika Qur'ani ya watu waliolazwa katika pangoni waliolazwa kwa miaka 309, amewalaza akiwageuza kulia na kushoto, sije kaoza sehemu ya bavu au bavu, Na huku wamelala kabisa, miaka mienda miaka rudi, walivyoamka wanaulizana, tumekaa muda gani? Ah, tumekaa muda mfupi tu, Allahu alam. Almuhimu kwanza, mbona matumbo yana njaa? Matumbo matupu jamani, tukatafuta chakula. Na yule mtu aliyepita katika uwanja akaona ajabu, ardhi yote imekufa, vipi Mwenyezi Mungu ataifufua? Au kalladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha, yote miti yote mikavu. Qala anna yuhyi hadhihi llahu ba'da mautiha, vipi atahuisha Mwenyezi Mungu baada ya kufa kwake ardhi kama hii, miti yote imekufa, ardhi dead. Faamatahu Allahu mi'ata am, Mwenyezi Mungu akamfisha miaka 100. Thumma ba'athahu. Hawa watu wa makafi wamelazwa miaka 309, na huko akiwageuza mara kushoto mara kulia, kulikimbia lile jua lisiwakere. Subhanallah, kwa hikma Mwenyezi Mungu. Wakalbuhum, na mbwa wao wamekaa pamoja nao kizingitini. Na huyu mtu amefishwa, hawa wamelazwa na huyo amefishwa miaka 100. Ikisha thumma ba'atha, ikisha kamfufua. Qala, akasema kam labista, umekaa muda gani? Qala labistu yawman au ba'dha yawm, nimekaa siku moja au sehemu ya siku tu basi nimekufa. Qala la bal labista mi'ata am, umekaa miaka 100. Hajaweza kujua kama miaka 100 imepita kwa sababu alikuwa ameshakufa, na wale hajaweza kujua miaka 309 imepita kwa sababu alikuwa amelazwa. Kwa hivyo kulala unapotea fahamu yako iliyokuwa sahi ile, huwezi kukisia wakati. Na mtu aliyokufa alafu akafufuliwa, ile fahamu yake ilikuwa sahi, macho inakuwa hawezi kukisia. Na alivyosema nimekaa siku moja au baadhi ya siku, sehemu ya siku, akaambia uliosema wewe sahihi, hujasema uongo, lakini ukweli nitakueleza mimi, umekaa bal labista mi'ata am, umekaa miaka mingapi? Miaka 100. Akaambia wewe ulivyosema nimewacha maksudi chakula kisiharibike, fandhur ila taamika sharabika, tizama chakula chako na kinywaji chako, lam yatasanna, hakijaharibika vile vile. Sasa pale anafurahi, naona nimesema bwana, nimekaa siku moja au baadhi ya siku tu katika kifo changu. Ambia la, geuka upande wa pili. Sasa fandhur ila himarik, tizama punda wako, punda yake mchanga kabisa, baki alama tu ya mafupa mafupa ile kwa mbali. Almuhimu akaambia sasa, walinajalaka ayatan linnas. Hii hikma Mwenyezi Mungu, nitakufanya iwe ni aya, ishara kwa watu. Tizama namna gani ninaporejesha mafupa, kaifa nunshizuha thumma naksuha lahma, ikisha navalisha nyama.
Alipoona huyo anabadilika badilika, mara hiyo mara mwili umegeuka nini, mafupa yamekazana hayo, mara nyama ikavishwa, mara huyo punda akasimama tena. Falamma tabayyana lahu qala a'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir. Kwa hivyo masala ya kwamba aya hii hapa ya 55, wa yawma taqumu saa, na siku itaposimama kiyama, yuqsimu, watawapa almujrimuna, hawa waliofanya makosa wanaostahiki moto hawa watasema, ma labithu, hawajakaa katika dunia hii ghaira saa, saa tu wamekaa. Sasa basi, kadhalika, basi ndio hivyo hivyo, kanu, walikuwa hawa walikuwa hivyo hivyo, yufakun, walikuwa wakipotozwa na mashetani wao na wenzao waliopotea, walikuwa wakipotozwa hivyo hivyo kama walivyosema uongo sasa hivi, kama walivyotengwa wako mbali na haki na ukweli wa mambo duniani, na katika kukaa kwao pia na katika kaburi pia wamesema hawajakaa ila muda mdogo tu hivi hivi. Lakini sasa kukaa kwao katika dunia, katika kuishi, mtu yote anayekaa muda anaokaa halafu akaona adhabu inamsubiri, ile starehe yote aliyokaa miaka aliyoishi, anaona kama kwamba muda mfupi tu. Ataletwa mtu aliyekaa duniani katika adhabu kali kabisa, kila aina ya magonjwa, kila aina ya shida kaipata, lakini mu'min billah, halafu anatumbukizwa peponi dakika moja tu, halafu anasema wallahi, taabu yote ile niliyopata duniani naona kama saa tu, kwa ile starehe inaondoka tu muda mfupi. Na analetwa mwingine anastahiki moto, aliyestarehe kila aina starehe duniani, anapotumbukizwa motoni tunasema wallahi, raha yote ile niliyoitumia duniani naona kama muda mfupi, kama saa. Ina faida gani sasa? Na moto unakusubiri na adhabu inakusubiri, ile furaha yote kwa haina faida. Kwa hivyo ukitizama kwa upande kiapo kama hichi kwamba kweli hatujakaa ila muda mfupi tupokuwa duniani, na sasa hivi wameshasimamishwa katika hisabu, wanakuwa katika hali ya majuto, wanajuta hatujakaa ila muda mfupi tu, wala hatujaona faida yote, na sasa hivi adhabu inatusubiri. Ndio maanake hivi ndivyo walikuwa wakipotezwa, kanu yufakun, na kupotezwa kule kunasababisha waende motoni. Waqala alladhina utul ilm, na waliopewa ilmu watasema nini? Waliopewa ilmu wal iman na iman. Waqala alladhina utul ilma wal imana laqad labithtum fi kitabillah, laqad labithtum fi kitabillahi ila yaumil ba'th fahadha yaumul ba'th walakinnakum kuntum la ta'lamun. Naam, watasema wale waliopewa ilmu na waliopewa imani wakajua haki ilivyo, wakawa wako mbali na mashetani wakipoteza watu, watasema hawa laqad labistum, mnasema uongo laqad labistum, kwa hakika mmekaa nyinyi, fi kitabillahi, katika hukumu ya Mwenyezi Mungu na maandishi ya Mwenyezi Mungu, fi kitabil maqadir, kwa namna alivyokadiria Mwenyezi Mungu na kila kitu amekidawini na kukiandika katika Lauhul Mahfudh. Laqad labistum fi kitabillah, kwa mujibu wa maandishi ya Mwenyezi Mungu na alivyokadiria Mwenyezi Mungu, basi mmekaa ila yaumil ba'th. Kwanza mmeishi duniani juu ya ardhi, ikisha mkaishi chini ya kaburi, chini ya ardhi, na sasa hivi mmesimama mbele ya haki, yaumul ardh, siku ya kuwekwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Watasema mmekaa kwa mujibu wa muda uliowekwa na Mwenyezi Mungu, fi kitabillah, kwa muda uliowekwa na Mwenyezi Mungu alioandika mwenyewe Mwenyezi Mungu na kuhifadhi. Laqad labistum fi kitabillahi ila yaumil ba'th, mpaka siku ya kufufuliwa. Mmekaa mpaka siku ya kufufuliwa na ndio mkatolewa makaburini mkaletwa hapa. Fahadha yaumul ba'th, basi hii ndiyo siku ya kufufuliwa. Walakinakum, lakini nyinyi, kuntum la ta'lamun, mlikuwa hamujui kitu.
Mwenyezi Mungu anaambia waliopewa ujuzi wa Mwenyezi Mungu, nao ni manabii na malaika na wengineo, kama sema mufasirini na waumini waliopewa ilmu, wote hawa wanaingia katika listi nini? Utul ilma wal iman. Watasema nini? Bila shaka nyinyi mlikwisha kaa katika hukumu ya Mwenyezi Mungu na amri yake mpaka siku ya kufufuliwa. Basi hii ndio siku ya kufufuliwa mlioikanya na kuikataa na kuipinga, mkaendekeza washetani wenu. Lakini nyinyi duniani mlikuwa hamjui kama hii ni haki na itakuja, na leo ndio imekuja siku ya kufufuliwa na siku ya hisabu, kwa ujinga wenu na mapuuzo yenu. Naam, hivi ndivyo watavyojibu wale walio.